Huyo ni Sheria Ngowi, kijana wa Kitanzania ambaye kwa sisi ambao tumekuwepo muda mrefu katika fani hii, kupenda mavazi, kupenda kuonekana vizuri, huyu amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao alileta mabadiliko makubwa, hasa kuweza kuwavalisha viongozi wa nchi mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia kule Kenya Jaramogi Oginga Odinga, baba huyu naye amepitia katika mikono ya suti za Sheria Ngowi, na watu wakajua kwamba ndio hapo alipoishia. Lakini baada ya kuingia katika mapinduzi mapya na kupata tenda ambayo alipewa na GSM kutengeneza jezi za wananchi, kijana huyu wa Kitanzania kama ambavyo umeweza kuona amekuwa mbunifu na kila ambacho amekitoa kimekuwa lulu na kikiuzika kama karanga. Sheria Ngowi ametokea wapi na nini kilimfanya adivert kwenda katika ubunifu wa jezi? Na kubwa zaidi ni hilo la uzinduzi wa jezi ya Zanzibar, jezi ya taifa au timu ya taifa ya Zanzibar inayokamilika kila kitu, kuanzia tracksuit, warm up jezi za makocha na kila kitu. Na uliweza kuona rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ambaye yeye mwenyewe aliingia uwanjani kuhakikisha anaipigia promo jezi hiyo. Sheria, karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani kwamba mimi na wewe tumetoka maeneo mbali sana na naweza nikasema ni maeneo ya mbali kwa maana ya kwamba
Sana. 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 Ndio.
toka unaanza ubunifu wa vitu vingine unarudi hapa nyumbani Tanzania ukiimplement mawazo yako, watu wakiona huyu kijana amevurugwa, hivi vitu anaweza wapi, vitu vya kina Hugo Boss na nini, mpaka leo hii na kuona umeibukia katika ubunifu na utengenezaji wa jezi za mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio. Ndio.
Sasa sitapenda nirudi nyuma sana kwa sababu tumeshafanya interview kadhaa, ila hii ni maalum kabisa kuweza kujua vipi uliweza kuingia katika mchakato kuconvince au kushawishi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kutengeneza jezi.
Ndio. Ndio. Kwanza nakushukuru sana kakangu Patrick na timu yako nzima kwa kuweza kuwa na nafasi na kuweza kufanya mahojiano haya. Kwa kama wengi wanavyonijua, jina langu naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kimataifa kutoka hapa Tanzania, na pia ni mbunifu ambaye niko katika fani hii kwa takriban miaka 15 sasa hivi. Na pia nina rank mbunifu namba 1 Afrika kwa miaka 5 mfululizo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangia nimeanza kazi hii nimeweza kufikia level kubwa na level ya hali ya juu katika utendaji wangu wa kazi. Na so far tumeshafanya kazi kubwa ya kwanza katika upande wa jezi ambao niliweza kupata dhabuni hiyo au kupata kazi hiyo kutoka kwa GSM. Kama unavyojua jezi za Yanga nimeweza kuanza kuzitengeneza kuanzia msimu wa 2021 22 mpaka tunavyoongelea msimu huu, na sasa hivi tayari tumeshaanza kufanya production ya msimu mpya. Kwa hiyo kama nilivyosema awali ni kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ni kipawa alichonipa. Kwa hiyo tunafanya kazi, lakini chimbuko la kupata kazi au kandarasi ya kutengeneza jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar ilitokea kutokana na reference ya kutokea upande wa Yanga. Yeah, kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa GSM au Gharib mwenyewe pamoja na familia yake, lakini pasipo kumsahau mastermind wa vitu vyote unavyoviona Engineer Hersi Said, ambaye kwangu ni rafiki, kaka na ndugu ambao tumetoka mbali. Namfahamiana na Hersi tangia 2013. Yeah, kwa hiyo yeye ilipofikia stage hii ambayo ilikuwa inahitajika haya mabadiliko na mapinduzi chini ya uongozi wake, nadhani aliniona mimi nafaa kuwa katika hii sehemu. Lakini kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba mimi sikuwahi kubuni jezi katika maisha yangu. Mimi kama unavyojua tulikuwa tunadili na kutengeneza suti, mashati, kudesign viatu na vitu vingine. So kwangu mimi kuja kwenye hili swala la jezi ilikuwa kama ni jambo jipya, lakini halikuwa geni sana wala kunitisha sana kwa sababu limekuja kwenye fani yangu. Kwa hiyo engineer pamoja na Gharib pamoja na timu nzima ya Yanga waliamini uwezo wangu. Basi yaliyobakia mengine yote ni historia ambayo tunaiongelea.
Kuna kitu kimoja hapa lazima nikigusie. Unajua kukutana na wafanyabiashara kama Ghalib Ambayo unaangalia franchise ya maduka yake ambayo wanauza nguo na vitu kama hivyo, kumconvince, yani kuweza kumshawishi kwamba pamoja na kwamba tayari engineer ameshalipitia, ameliona hili pamoja na timu nzima, lakini kuja kumshawishi Ghalib sasa kwamba hii ni sehemu ambayo unahitaji kuwekeza na kuweza kufanya malipo kwa ajili ya hiki na hiki na hiki ili jambo hili liweze kueleweka. Ulitumia miezi mingapi?
Hapana, kwa sababu naweza kusema tu kwa kifupi ni kwamba jambo ambalo mimi pamoja na Gharib tumejuana mbali pia, na ni mmoja wa wateja wangu ambao nilianza kumvalisha ni Engineer Hersi kipindi hicho. So ni watu wanaojua utendaji wangu wa kazi, ubora wangu wa kazi. Kwa hiyo pindi walipoweza kuni approach, tayari walikuwa wao tayari wamejiridhisha kwa upande wao kwamba naweza nikalifanya hili jambo. Lakini kilichowa shock zaidi ni kwamba jinsi nilivyofanya hili jambo. So kama unavyojua background yangu ni sheria. So nilivyokuja kwenye kazi hii, mimi ni mtu wa masimulizi sana. Yaani sheria, ukisomea sheria ni kwamba ni vitu vinavyoenda kutokana na reference codes, umenielewa? So mimi nikaja nikaona kwamba kuna historia kubwa na ya kutukuka sana kwenye timu ya Yanga. Nakumbuka kitu ambacho naweza nikakwambia ambacho kinaweza kukushangaza, mimi nilikuwa sio mshabiki wa mpira.
Hilo nalijua.
Mimi nilikuwa upande wa basketball, ndo wakati ule tunakutana. Lakini kwenye mpira nilikuwa ni yule mtu ambaye nafata mkumbo. Yaani leo ikicheza sijui Real Madrid, wakati ndo tunasoma high school, ndo kidogo mnaenda kutizama mpira UEFA miaka hiyo. Kwa hiyo unabidi usilale bwenini uende na wenzako kwenda kutizama. So ndo nikaanza kuujua mpira. Sasa kwa hapa nyumbani nilikuwa napenda mpira, lakini bado nilikuwa sijashawishika kwa kiwango hicho.
Hujashawishika kiasi.
Lakini sasa kingine ambacho cha kushangaza, baada ya kuingia na kufanya kazi ya Yanga, nimekuwa sasa na mimi ni kama mlevi wa kwenye hili swala. Ulevi unakuja wapi? Ni kwamba unabuni, unakipenda unachokibuni, unapenda unachokivaa na kukibeba, alafu inaishia sasa kwamba na wewe maumivu yao ni maumivu yako. Ushindi wao ni ushindi wako. Kama juzi walivyoshinda kwenda katika quarter final, hakuna siku nilofurahi kama hiyo. Nadhani ndio mara ya pili baada ya ile wakati wanachezea katika Confederation Cup kufika final. So kwa mimi naona kwamba timu nzima ya Yanga, uongozi mzima wa Yanga, tumekutana watu sahihi kwa muda sahihi, na nadhani wote tumekuja kufanya historia, kutengeneza historia katika nchi yetu, katika timu yetu na pamoja na vizazi vingine vinavyokuja.
Safi sana.
Yeah.
Sasa Sheria, twende kwenye hili. Maanake najua sababu yangu kubwa sana ya kufanya mahojiano na wewe kwenye Wednesday Live Show ni kuhusiana na ubunifu na wa jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliweza kuziona wakati zinafanyia ufunguzi na nimeweza kuzigusa baadhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo hii nataka niwe mmoja. Najua umefanya interview kadhaa, lakini naomba niende deep kidogo.
Sawa.
Na niende deep kwa wewe kuweza kunieleza hizi jezi.
Karibu.
Unajua nimeziangalia, wewe ni mtu ambaye mbunifu ambaye una michoro na michoro ina maelezo, lakini achana michoro ya maelezo, kuna qualities ambazo zinatofautiana na zote sio za chini.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Zote sio za chini.
Ndio.
Sasa nikiangalia kwa mfano hapa kwenye display na jezi 1 2 3, kuna hii ni dark blue or black?
Ndio. Hii ni black ambayo ina mix ya grayish ndani yake au kijivu.
Okay.
Hii ni nyeupe ambayo ina turquoise blue na white. Hii ni green ambayo ina blue na black.
Okay.
Na hii ni blue ambayo ina black and blue.
Hebu Sheria twende nazo hizi kwanza niweze kuziona na kuzielewa, japo kwa muda ambao tutakuwa nao, for small details mtu ajue anaenda kununua kitu cha namna gani.
Okay. Okay. Hii hapa ndio jezi rasmi ya nyumbani. Na hii jezi kama unavyoiona, naweza nikakukabidhi.
Okay. Yeah.
Hii jezi utaona michoro ambayo tumeiweka katika hii jezi. Sababu kubwa ya kuweka hii michoro zilikuwa ni mbili. Hii ni jezi ya timu ya taifa na si jezi ya klabu.
Okay.
So unapoongelea taifa lazima utengeneze identity, yani kitu kinachoonekana. Mfano ukiona hizi timu zote za taifa ambazo za nchi za kuanzia South America, Marekani, Europe, wanatengeneza identity ya taifa lao, either kwa rangi ambayo zinapatikana kwenye bendera ya nchi au simbo kubwa ya nchi yao.
Yeah. Yeah.
So kwa Zanzibar, kama unavyojua jina la Zanzibar ni brand kubwa sana kuliko unavyosikia Tanzania.
Kabisa. Kabisa.
Watu wengi hawajui. And kuna record nyingi ambazo zimetokea upande wa Zanzibar ambazo watu hawajui. Hata taa za barabarani Zanzibar imekuwa ya kwanza kabla ya New York.
Yeah.
Nadhani hiyo unajua.
Na najua hata cricket ilichezwa huko kabla hata maeneo mengine haijachezwa.
So kuna historia kubwa. Yes, hata TV ya rangi kule ndio ilipoanzia katika bara hili la Afrika.
Yeah. Yeah.
So nikaona kwamba wana rich history to tell, tuuze hiyo thamani. So tukatengeneza hii pattern ambayo utaona kuna Z and H ambayo inasimama kwa niaba ya Zanzibar Heroes.
Oh yeah. Yeah.
Hii logo tulizotengeneza ni thamani kubwa sana kwenye jersey. Hizi ni 3D logo ambazo for the first time kwenye kit ya nyumba ya timu ya taifa, hata vilabu, mimi nitakuwa ni mbunifu wa kwanza kutengeneza hii 3D.
Yeah. Yeah, 3D tumeiona.
Ukiona kwenye kola hapa tumeweza kuweka bendera ya Zanzibar. Nyeusi inasimamia wazawa, mafuta ni njano, na pia hii inasimamia uchumi wa bluu ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndio ajenda yake kubwa, uchumi wa bluu.
Yeah. Ndio. Chuma blue. Yeah.
Lakini pia huwezi ukaenda Zanzibar pasipokuwa na hii symbol ambayo ni identity ya kwao. So huu ni mlango wa Zanzibar Door ambao ndio trademark au kitu ambacho ukienda Zanzibar kitakustrike kwenye mitaa, kwenye nyumba, kwenye mahoteli, popote utakutana na hii.
Kabisa.
Na watu wengi hawajui, huu ni mmoja kati ya milango ghali sana duniani, kwa sababu mlango tu unaanzia kuanzia milioni 6 kwenda juu. Huu mlango wa Zanzibar Door. Kwa hiyo ni umebeba thamani kubwa. Ukifungua hivi utaona bendera ya Zanzibar tumeiweka kwa ndani, ambayo ukiweka hivi inaonekana ni nyumba. Kwa hiyo huu mlango unapatikana kwenye nyumba. Ya?
Wow, genius.
Lakini licha hivyo, hii tumetumia kama gate of entry. Wewe unasafiri. Ukisafiri katika ile kujaza immigration papers, kuna sehemu unatakiwa useme umeingilia gate gani kwenye nchi.
Yeah.
Basi Zanzibar hili ndio gate lao. Kwa hiyo sisi kuweka hii sehemu ya slit hapa pembeni ni kwamba ndio unaingia Zanzibar, na ndio maana unapata na hii.
Wow.
So kwa mara nyingine ni kwamba jezi nyingi za timu ya taifa wamezoea kuandika jina la nchi yao taifa husika, ingawa sasa hivi imebadilika kidogo.
Jina la nchi ya.
So sisi jina la Zanzibar tumeliweza kuliweka kwa nyuma, kwa hapa nyuma, kutokana na style ya kola ambayo tumetengeneza ambayo ni double V ambayo ni mbele na nyuma.
Yeah.
So hapa tumeweka Zanzibar kama unavyoona, alafu kuna nyota mbili inamaanisha kisiwa cha Unguja na Pemba, ambayo ndio inaleta taifa la au nchi ya Zanzibar.
Napenda.
So hii ilikuwa ni jezi ya nyumbani na hii ndio jezi rasmi itakayotumika nyumbani. Tukitoka hapo tunakuja kwenye hii jezi nyingine ya kijani.
Safi kabisa.
Hii
Na watu watakuwa wanajiuliza vipi mbona kijani bwana?
hapana, hizi zote ni rangi ambazo ziko kwenye bendera, lakini pia hii imesimamia, ukitazama pattern ya hapa na hii ni sawa.
Eh? Eh. Tofauti. Ni Z Z Z I Z I.
Ni sawa ZH ZH kama ilivyo, ambayo ni Zanzibar Heroes, ni sawa na pattern hii, lakini hii inasimamia zao la mwani ambayo ndio zao maarufu na zao la kibiashara sasa hivi kwa upande wa Zanzibar.
Yeah, sawa sawa. Z I Z. Oh, okay.
So hii uchumi wa blue, hii ni zao la mwani.
Ni mwani.
Kwa hii ndio jezi ya away. Details zote ziko hapa na hapa ni sawa. Kwa hiyo hii jezi ya nyumbani na hii jezi ya ugenini.
Yeah. Yaani utofauti tu kwamba huu ni uchumi wa blue, hii ni mwani.
Yes, yes, ni mwani. So kingine tukaja na third kit. Hii ni jezi ya tatu. Kwenye hii jezi ya tatu unavyoona haya maua, hii ni karafuu, zao la karafuu. Kwa hiyo ukiongea kuhusu karafuu unaongelea Zanzibar, na hata nyimbo za zamani za kuisifu Zanzibar na kuingilia Zanzibar kulikuwa unasikia unaenda Zanzibar sehemu wanasema marashi ya karafuu.
Marashi ya karafuu. Ndara Kasheba alipiga wimbo.
Ehe, unaenda kwenye marashi ya karafuu. Kwa hiyo karafuu ni zao moja kubwa sana la kilimo upande wa Zanzibar, na ni zao ambalo ni la utajiri pia. Kwa hiyo ni identity ya Zanzibar. So kwenye hii jersey tukaweka zao la nini? La karafuu. Lakini pia ukitizama hii blue turquoise inaonyesha ni bahari, nyeupe inaonyesha mchanga wa pwani, umeelewa, au kisiwa. Na details zilizoko huku na kule identity ni moja ya ile milango.
Ya mlango ule.
Na nyeusi kwenye shingo inaonyesha asili ya wahusika wa eneo hilo.
Unajua mtu asiyesikiliza au anayesikiliza inabidi aelewe kitu kimoja tu.
Ndio.
Umezungumzia kuna karafuu, kuna mwani na kuna uchumi wa bluu.
Wa blue. Yes.
Yaani kila moja na detail yake kutokana na vile vitu ambavyo vinapatikana kisiwani Zanzibar.
Kisiwani Zanzibar.
Sawa.
Ya mwisho ambayo ni fourth kit au tunaweza kusema fan kit. Hii ni nyeusi. Kwani hii jezi nyeusi hii ndio imehitimisha shughuli nzima katika ubunifu wangu. So huu urembo unaokuta hapa ni ule urembo ambao unakuta katika milango ya Zanzibar Doors. Ule urembo ule mchoro ndo hii hapa.
Ile ambayo inachorewa ile.
Kwa hiyo hii tumeweka katika jezi ya tatu kwa sababu tunaonyesha sasa ile cultural identity, craftsman, ile craft ya watu wa Zanzibar, ni watu wenye ustadi katika sanaa, art na kila kitu. Kwa hiyo hii tukapresent kwao. Lakini pia huu urembo ndio hina ambazo wanajiremba. Kwa hiyo inaonyesha asili na tamaduni za dini za watu wa kule. So tukaweka hii.
Do.
Kwa hiyo hizi ndo jezi nne ambazo I think for the first time hii ndo timu ya kwanza ya timu ya taifa kuwa na jezi nne.
Ona.
Instead ya national team nyingi zinatakiwa ziwe na jezi mbili. Lakini kutokana na historia kubwa ya Zanzibar tukasema hapana. Kumbuka ile ni nani ya utalii, ni sport ya utalii. So watalii wanataka kujua historia hii sehemu. Kwa hiyo tukaiweka zote nne kwa wakati mmoja. Wazao wanatakiwa wajue hivi vitu.
Safi kabisa.
Yeah.
Lakini sasa jezi siku zote Sheria, of course imekuwa ni utamaduni na ni jezi ambazo zinaenda mpaka kwenye mtoko.
Ndio.
Nitarudi kwenye kitu kingine cha baadaye kuhusiana na hiyo. Kwa mfano,
Ndio, ndio.
jezi zimeshaingia sokoni
Zimeshaingia sokoni tangia tarehe 27.
sasa hivi. Unajua naenda na kitu kimoja kimoja.
Ndio.
Najua nitakuja kwenye vitu vingine vya kuuliza. Na kama sokoni zinapatikana vipi?
Sawa. Okay, kwa sasa hivi zinapatikana ofisi ya chama shirikisho la mpira Zanzibar ZFF, zinauzwa hizi. Na pia kwa upande wa bara tuko katika makubaliano ambayo tutakuwa katika point tofauti za wale watu ambao wana retail store kubwa na za sports ikiwemo GSM. Kwa hiyo tuko kwenye makubaliano ya kuona mzigo wetu utakaaje pale. Kwa hiyo watu wataambiwa muda si mrefu, lakini pia zinapatikana Mikocheni Style Studio ambapo sasa hivi kuna mzigo pia. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu ile, lakini kwa upande wa bara tunakamilisha kuweka hiyo logistic ambayo zinaweza kupatikana Tanzania nzima.
Well, ni Sheria Ngowi na hii ndio sehemu ndio kwanza tumegusa. Ukumbuke kwamba uzinduzi ulifanyika rasmi visiwani Zanzibar, na moja ya kitu ambacho kilivutia zaidi ni uwepo wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, ambaye alionyesha umahiri wake wa kukokota kabumbu na jinsi gani jezi hizi zinavyoweza kuifanya Zanzibar Heroes iweze kuruka juu kama mashujaa. Lakini jezi haiwezi kuvaliwa peke yake. Wengi wamekuwa na matatizo. Unaweza ukakuta bukta inambidi mchezaji aipandishe mpaka huku juu. Unaweza ukakuta timu inavyoingia tu kufill pitch, wanakuwa wamepiga vitu vya ovyo. Lakini vile vile kama wanaenda kwenye baridi, tracksuit zao wakati mwingine unaikuta hata mvuto haina. Je, hivi Sheria Ngowi anavyo? Twende katika break, tukirudi tutapitia zaidi katika mahojiano yetu na mbunifu Sheria Ngowi. Naam, nikujulishe tu na niendelee kukukumbusha kwamba leo hii mgeni katika Wednesday Live ni ndugu yangu Sheria Ngowi ambaye yeye ni mbunifu wa mavazi na ni mbunifu bora kwa miaka karibia 5 mfululizo barani Afrika, akiwa anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika ukanda huo. Na tunafahamu kwa wewe ambao ulikuwa hujaangalia mwanzoni kwamba Sheria aliingia sasa katika ubunifu wa jezi, na hapa tunazungumzia kile ambacho amekifanya katika ubunifu wa jezi timu ya taifa ya Zanzibar. Amegusia kuhusiana na jezi, na wakati tunaenda katika break hapa nilikuwa namuuliza swali, bwana Sheria, vipi haiwezekani jezi tu ikawa jezi peke yake? Mimi naamini kwa wenzetu walioendelea huwa kuna mziki mzima, kuna bukta, kuna soksi, kofia za mtoko, tracksuit na vitu kama hivyo. Lakini sasa tumerejea na naona umeniwekea, umefungua sanduku zima.
Nimebidi niweke full. Nimebidi kuweka full ili kuweza kuonyesha full kit jinsi inavyotoka.
Hizi bukta ni za soka, za basketball? Maana mimi nimesisimka mtu wa kikapu hapa.
Hizi za soka, lakini inspiration imekuja from the basketball.
Oh yeah.
Kama unavyoona quality ya hizi bukta, mfano tukisema utizame kwa ndani utaona ni ile bukta nzito ambayo inakuwa tayari na ile half lining ya ndani ili kuweza, yeah.
Wow. Na hapa Sheria itabidi unielezee vizuri sana kwa sababu bwana watu wa football tofauti sana na sisi wa basket bwana. Football waga wanaingia na mkasi wao kwachu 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 wanatoa hii ndani.
Hapana, hiyo tumeweka ambayo ni iko breathable zaidi, lakini pia inakuwa kama amevaa, inakuwa kama tight fulani hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na hii ndio ilikuwa na mwendelezo wa ubunifu wa zile za juu kuhusiana na huu mlango ambao umekuja kumalizia chini, sio?
Yes. Yes, kwa hiyo kwenye bukta zote za timu ya taifa Zanzibar, hiyo sign ya milango itakuwa inaonekana na pamoja na bendera itakuwa inaonekana kwenye huo mpasuo.
Okay, kwa ndani hapa.
Yeah.
Lakini pia naangalia Sheria umeweza kufanya nini kwa sababu jezi nyingine nikiangalia unakuta nyuzi zimetapakaa na nini.
Ni kusimamia kazi na pia ku make sure kwamba watu ambao umewakabidhi hii kazi unawasimamia ipasavyo. Na jambo jingine ni kwamba hii tumetengeneza katika high standard ambayo ni European standard. Ndio maana unaona kwamba hata ukitaka kujua finishing ya hizi nguo ni nzuri, tizama hata hizi piping jinsi zilivyowekwa stitch.
Yeah.
Ukitizama zote zimekaa kwenye level moja, yani walivyopiga uzi utaona zimekaa kwenye sehemu moja. Hii yote ni kutokana na usimamizi. Yeah.
Huwa unakesha wakati unaenda kufanya hii kitu, wakati unaanza nani ya kwanza tu.
Tunapofanya zile samples kabla kuwa na final product, ni kwamba kila kitu tunaidhinisha kwamba hii sitaki, hii nataka, leteni final. Inapokuja final sasa ndio kwamba hiyo ndio inaenda kwenye full production.
Okay.
Yeah.
I say hii soon wataniona watu nimepiga kama hii. Hii inanirudisha kwenye kikapu hii mapema sana.
Na uko vizuri sana.
Lakini na socks.
Yeah. Hizi ni soksi ambazo wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes watakuwa wanazivaa, na kama unavyoona hizi soksi ni special kabisa kwa wachezaji wa mpira.
Unaona?
Unaona kama inakuwa sehemu ya kiungo, viungo inakuwa iko imekamatika na hii elastic, na huku kunakuwa kuko breathable kidogo, lakini kwenye kile kiwiko cha chini pia kuna pattern nyingine, alafu ziko pattern karibia 2 mpaka 3 kwenye hii soksi.
Okay.
Labda hapa unaweza ukaona vizuri kwa sababu hiyo ni nyeusi, labda kwenye hii ya blue unaweza ukaona vizuri. Kuna hii, kuna hapa, kuna hapa ambapo ni kama hapa, alafu kuna hapa kama hapa.
Yeah.
Lakini hii ya hapa juu ni tofauti na sehemu ya chini.
Na unaona umeifanyia kazi kwa sababu sasa hivi kuna wengi wamekuwa wakisema wanatafuta pumzi kwenye viazi, wengine wamekuwa wakizikata. Hapa naona sehemu ambayo ni ya kiazi kumekuwa kuna uwezo wa kutanuka kwa ukubwa na unani.
Ndio. Yes. Yes, kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo hizi tumechukua kutokana na standard ya kwenda Europe au standard ya socks zinazofanyika kwenye Europe Leagues.
Hii nimeielewa mapema sana kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia tu, nasema Sheria hapa amebuni, lakini katika hii kiazi nimeona watu wengi wanakikata. Mtu kama Aziz Ki labda akivaa
Ingawa sasa hivi imekuja style mpya ambapo socks inakuwa imekatika katika sehemu mbili.
na ule msuli ule. Yeah.
Socks ya ndani alafu inakuja inapandikizwa na socks ya juu.
Hii kuingiza.
Ile unaingia. Kwa hiyo ile short ya ile socks ya ndani inakuwa ni half.
Okay.
Yaani mfano mtu akivaa inafikia labda hapa. And then hii inakuja kukava kuanzia pale inapoishia, ili kupunguza ile watu ambapo wanakata na kuvaa hiki kidude cha juu kikiwa hovyo. So hiki cha juu sasa hivi kinapokuja kinakuwa kina elastic ambayo iko strong kama hii sehemu ya chini.
Okay.
Kwa hiyo kikushika na kushika sasa. Kwa hiyo wengine wanapiga na ile kama tape hivi ili ikae vizuri.
Na ile tape yao. Hapa nimekaa bado na maswali mengi. Nimeona maana niliuliza kwanza, nafahamu kwamba sijui nianzie wapi.
Ndio.
Sijui nianzie kuja uwanjani au nianzie kwenye mtoko kwanza. Tracksuit.
Okay, mfano tukiongelea timu inasafiri.
Yeah.
Hizi ni outfit au look ambazo wanazitumia uwanjani. Kwa hiyo kama blue unavyoona hapa ina bukta yake ya blue na socks yake, kama hii ya rangi ya kijani ina bukta yake nyeusi na socks zake. Hii nayo hivyo hivyo. Sasa ukija wakiwa wanasafiri unaweza ukaona kuna kofia ambazo ni za quality ya hali ya juu pamoja na ile 3D logo yetu ambayo tumeiweka pale.
Baseball kabisa.
Yes, na hii tumeitengeneza kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar pia, lakini ni ile ambayo wanaweza, it's more fashionable and streetwear ambayo wanaweza wakavaa. And then kuna aina mbili ya t-shirt wanazovaa. T-shirt za aina ya kwanza ni t-shirt za aina hii ambazo ni 100% cotton, ambapo akiwa sasa amevaa full tracksuit.
Okay.
Yani tukiongelea full tracksuit ni kwamba mfano hii Hii ni full tracksuit.
Okay.
Sasa akivaa hii full tracksuit, basi ndani anavalia na t-shirt ya namna hii,
Okay.
lakini pia anavalia suruale ya namna hii.
Hapo kwenye mpangilio sasa hapo Sheria.
Ehe. Kwa hiyo akishavaa na hii sasa ndo anaweza akatupia hii kofia, sawa? Na kama hatavaa hii anaweza akatupia hii kofia, na chini amevaa na sneakers. Kwa hiyo hii tumeenda all the way,
Kit managers wana kazi sana hapa.
yes sana. Na managers wanaosimamia timu wanakuwa na tracksuit kama hizo, lakini identity ya polo t-shirt zao ziko namna hii. Hizi ndo polo t-shirt zao. Kwa hiyo utaona katika kila kit na rangi ambazo tumeziweka zinaendana na kama hii nyeupe utaona pia hii nyeupe tumeweza kuweka kofia zake hizi hapa.
Na kitu ambacho kipo.
Hii ni nembo ya shirikisho la soka Zanzibar.
Kuna kitu nimekishika hapa Sheria. Nini umekifanya katika hii jua?
Hiyo ni kwa sababu ya akiwa ametoka kwenye sehemu ina mvua au majimaji, ni waterproof.
Katika hiyo tracksuit mimi huaga unanifahamu mimi na ninavyopenda ligi.
Ndio. Ndio.
Swali langu la msingi lipo kwanza katika hiyo koti ya tracksuit. Wengi ambao nimeangalia kwa kwetu hapa, sizungumzii kule nje, kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye zip.
Ndio. Ndio.
Hebu Sheria, naomba nieleze kuhusu zip hiyo. Na nataka ni hakiki kama Tomaso kwamba hii zip umeitengeneza katika ile quality ambayo inatakikana.
Okay. Okay. Hii zipu tumetengeneza katika high quality kwa sababu unajua hawa ni wachezaji, wana michezo. Kwa hiyo muda wote wana zile heka heka zile. So tumetengeneza ambayo ni durable, ambayo ni nzuri na ina grip vizuri unapofunga. So hata
Wow.
ukitizama ndani finishing yake ni ya high standard. Kwa hiyo hii ndio inavyokuwa, na hii ni bendera. Yani kila sehemu tuna identity ya bendera ya Zanzibar.
Hii ni karafuu hii, eh? Hii tracksuit karafuu, chapa karafuu.
Hii ni ya karafuu sasa. Hii ni karafuu hii. Na hii na hiyo ni mwani.
Hii mwani.
So kama hii unaona suruali yake ndio hii, na hii ndio koti yake ya juu. Kofia tayari mtoko. Ukiona kama unataka kumaliza zaidi unapiga na hiyo hapo. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuwa na makeke.
Hamna mtu kukimbia hapo. Maana kofia hata rasta anavaa hii. Mwenye dreadlocks kama zako hapa anapiga kabisa.
Yoyote, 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 yoyote. Na ukitazama Zanzibar ni sehemu ya utalii. Hizi zinatumika sana kwa sababu kule throughout the year ni sehemu yenye jua kali, kwa sababu ya kisiwa unajua kuna joto, kuna humidity kali sana. Kwa hiyo kofia kama hizi kule ndo zenyewe, chepeo kama hizi kule ni zenyewe.
Wow. Unaweza ukahakiki na unaiangalia. Alafu ni baseball hii bwana.
Fungua hapo nyuma, ni baseball yenyewe kabisa.
Kofia ni baseball na inaingia katika kichwa cha kila mtu kutokana tu urefu wake. Kweli kabisa. Kuna wale ambao, kuna wachezaji fulani wale wenyewe wanapenda kuweka kofia yao hivi. Kwa hiyo hapa wamepatikana kabisa.
Ehe. Jay-Z style.
Jay-Z style. I say, ni kitu ambacho nimekiona na nilikuwa nataka ni hakiki.
Ndio.
Unaweza ikawa nimechukua muda kuweza kwanza kufahamu. Unajua kuna criticize ambao naenda, bwana Sheria mbona ametengeneza jezi vile vile inaonekana kama ya Yanga, inaonekana kama michoro hii kama ilikuwepo Yanga. Kwa hiyo leo nitaka niwe na uhakika, nije nikae na niangalie.
Ndio. Ndio.
Na nimeangalia texture za hizi ni tofauti kwa zile, na katika misimu tokea 21 umekuwa ukiweka texture tofauti katika hii.
Ndio. Kabisa.
Sasa kukaa na kubuni ni kitu kingine, kuchora mpaka kukubali kwamba hiki kitu kiwepo ni kitu kingine.
Ndio.
Sheria,
Ndio.
how long did you take kwa hii kitu?
Swali gumu lakini rahisi. Nadhani kwa kuwa ni taaluma yangu ni kwamba mimi tayari nimesha list down series ya jinsi ninavyotoa jezi. Hata ukiongelea jezi ya Yanga ni mwendelezo wa series ambapo mwisho wa siku ukija kuconnect the dot ni the whole story inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo utavokuja kuiona jezi ya msimu huu ya Yanga ndio utaweza kunielewa vizuri.
Alafu chukua ile historia ya Yanga utakayoona kwenye jezi ya msimu mpya, linganisha na msimu unayoisha na msimu uliopita, utakuja kupata full story. Kwa hiyo mimi naenda kama chapters za kwenye kitabu au series ya kwenye hizi tamthilia.
Unajua dola ni dola tu. Dola ni dola. Umekabidhiwa, ukaambiwa bwana, haya nimekuamini Sheria, nenda katengeneze jezi ambayo ni kwa ajili ya Zanzibar, kwa ajili ya taifa, na umekabidhiwa na mwenyewe mwenye nchi, Rais Dr.
Ndio. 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 Ndio.
Hussein Mwinyi.
Ndio.
Unajua kuna vitu viwili hapa. Kuna kutengeneza, lakini unapokuwa moja kwa moja president amekubaliana na hilo, kwangu mimi huwa naona kwamba sasa unafikiria hapa nitaweza kutimiza kile kilichopo au itakuwaje? Kwako wewe ilikuwa vipi kabla ya mapokeo yenyewe?
Unajua kitu kikubwa au pressure kubwa ni kwamba kwenye kila kazi kuna level ambayo kila mtu anatamani kuifikia. Lakini pindi hiyo level unapoifikia unajua ukubwa na stress kubwa leo katika hiyo level. Ni sasa na pesa. Unavyozidi kuwa na pesa na matatizo yanazidi kuwa mengi.
Kabisa. More money, more problem.
Sijui unanielewa? More money more problem. Lakini kitu ambacho kinaweza kikakupa kidogo amani ya hilo jambo ni kwamba watu wanavyoamini uwezo wako kwenye hilo jambo. So mimi nadhani kikubwa ambacho kimeweza kunisaidia ni watu walivyonipokea baada ya kupata hii kazi. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, watu walivyokuwa wanasubiria kinachokuja. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani ninakaa katika dunia yangu ya kujua kwamba hawa watu je, na wakataji kiu yao. Nakumbuka hii sio club, hii ni timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa ni kwamba watu wote tofauti na itikadi zao za timu, inapokuja timu ya taifa wote wanakuwa ni kitu hichi.
Kimoja.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nje ya yote au nje ya yale yote niliyokuwa nayafikiria yamekuja kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuliko kile ambacho mimi kama binadamu naweza nikawa nacho. Kwanza, jambo la kwanza ambalo ni kubwa ambalo mimi sitalisahau kwenye maisha yangu, kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mama Maria Mwinyi, kwanza kuwa ni wageni rasmi kwenye uzinduzi. Lakini nje ya hiyo, kitendo cha Mheshimiwa Rais kuweza nje ya ratiba zake zote ngumu kuweza kuwa ndo captain namba 1 katika muonekano wa jezi hii. Kwa hiyo kama unavyoona lile tangazo ambalo mheshimiwa alivaa kit zote na tracksuit zote, na pia watu wengi wanadhani lile tangazo kulikuwa na stunt, but ukweli wa mambo ni mheshimiwa mwenyewe alikuwa anafanya vyote pale. So mimi kusema kweli, kama Sheria Ngowi, kama Mtanzania, sina la kumlipa Mheshimiwa Rais kwa sababu alilofanya ni kubwa kwa nchi na alilofanya ni kubwa kwa upande wa michezo. So thamani kubwa hizi jezi, ukiachana na uelewa wangu na ubunifu wangu wa muda mrefu katika kazi, lakini yeye kama balozi namba 1 ameweza kuzibeba kwa heshima kubwa na kuzifanya kuwa na thamani hiyo ambayo naiona.
Sheria kwa uzuri sisi tumekuwa marafiki, lakini kiachana najua push pia inayotoka hasa kwa bro Haki, kwa Jessica, lakini mmoja kati ya watu amekuwa muhimu sana na amekuwa msukumo kwako, hata pressure kupanda, ni mke wako.
Ndio. Kabisa.
Sasa baada ya hiyo deal kuja, wife alisemaje?
Ndio. Okay. Kitu kimoja ambacho mke wangu anacho, ambacho naweza nikakielezea kwa ufupi, ni wache watu wengine waweze kukidefine zaidi. Ni kwanza ni naweza kusema ni mshabiki wangu namba 1. Katika kila jambo, especially tangia tumeweza kuwa mke na mume, ni mtu ambaye kwanza anaamini nilichokuwa nacho, pili anaishi katika ndoto yangu pia, yani kajitolea kuishi katika ndoto yangu pia kama mimi ninavyoishi kwenye ndoto yake. Na kwamba ni yule mtu ambaye chochote ambacho nakipitia, kwa sababu katika hizi kazi kuna ugumu wake. Ubunifu ni hisia.
Yaani unabuni pale hisia zinapokuwepo. Sio kila siku unaweza ukaamka ukaanza kubuni, hapana. Kuna siku unaamka kichwa kimechechamaa, full of ideas. Unaona kabisa kwamba leo nimeamka na mood ya kufanya kazi. So siku napokuwa niko down, ni yule mtu anaye remind task kubwa iliyoko mbele yangu. Inakuwa sio uvivu, ila ni kwamba zile idea, concept hazipo tena. Kwa hiyo yeye ndo anakuja kwambia no, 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 no. Naomba inuka, unategemewa, tunategemea, tunakutegemea. So yale maneno tu unanikuta mimi naweza nikamwambia tu mke wangu leo siko vizuri, basi ataniambia pumzika. Kwa hiyo anajua hata kitu ninachokipenda, labda chakula gani, kinywaji gani, kitu gani napenda kukitizama, basi ataandaa hayo mazingira ili ile mood yangu iweze kurudi. Kwa hiyo amekuwa ni supporter wangu mkubwa, mshabiki wangu mkubwa na mtu ambaye ananiombea. Unajua hivi vitu lazima maombi yawepo pia. So namshukuru sana kwa hilo. Na mimi nisingeweza kufikia level hii ukitoa familia yangu kama sio mke wangu. Yeah.
Well, hilo ni eneo jingine la msingi sana. Watu huwa wanasahau, na mimi naamini Sheria kwa familia ambayo umelelewa umekulia, ni watu wa Mungu tokea miaka hiyo, na mmepita katika mfumo huo, na hamna jambo ambalo linafanyika bila Mungu.
Ndio. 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 Ndio kaka.
Wewe unaweza kupanga la kwako, Mungu akapanga la kwake mwenyewe.
Ni kweli. La kwake. Ndio.
Mimi kwa kwangu katika michezo ni mmoja wa watu ambao nimekuwa nikishangazwa na nikiwa na matamanio haya ambayo nayaona uliyafanya kwa upande huu wa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Na matamanio yangu ni kwamba wakati naenda michuano kuangalia All African Games, naenda kuangalia michuano ya Jumuiya ya Madola, Commonwealth Games, ukiwaona, nichukue tu kwa mfano mdogo, taifa dogo kama Somalia, wakija wapo wote katika uniform.
Ndio. Ndio.
Ukisema leo unaenda kuangalia mpira wa meza, table tennis, yani uulize mara mbili hata hujaangalia bango utajua hawa ni Somalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukasema unaenda kuangalia boxing, uulize utajua hawa ni Somalia.
Ndio. Ndio.
Utaenda kwenye riadha, yani kwa maana ya kwamba mavazi ambayo yamebuniwa, identity ipo moja, na hiyo ipo hata kwa jirani zetu Kenya, ukiangalia Uganda, ukiangalia Rwanda.
Identity. Ndio.
Umeshakaa siku moja katika michoro yako endelevu kufikiria iwapo utapewa kazi hiyo kuweza kuturudisha wanamichezo katika uonekano wa aina moja?
Ndio. Mimi niko tayari masaa 24. Niko tayari masaa 24. Kitu kimoja ambacho naamini ni kwamba muda wa Mungu ni muda sahihi. Saa ingine Mungu anavotoa, anatoa kwa muda wake. Hata kama uko tayari vipi, lakini muda wako haujafika, basi hata hiyo milango inakuwa ipo wazi. Kwa hiyo yeye anatoa kwa muda wake, na akitoa anakuwa tayari ameshakuwekea miundombinu, yani ile jambo likija likapokelewa au ukalifanya, basi mlipuko au upokeaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi ni muumini mkubwa sana wa muda wake, kwamba kwa sababu mimi na idea nyingine nimeshazitengeneza kwa miaka kama 10 zipo. Zipo miaka 10, lakini huwezi amini kuna nyingine ziko miaka 10 lakini bado sijapata njia zitapenya vipi. Lakini pia kuna nyingine zimekuja karibuni na Mungu muda wake kumbe ndio huo huo tumepita. Kwa sababu tizama hata hii mfano ya Zanzibar Heroes. Niko katika utengenezaji wa jezi ya timu ya Yanga kwa misimu mitatu mfululizo, lakini hii nimekuja kupata msimu wa pili, nimekuja kuzilaunch msimu wa tatu. Kwa hiyo kila kitu ni uvumilivu na kuamini muda wake huyo bwana mkubwa anaotoa ndio muda huo. Sasa tukitoka hapa huwezi jua, unaweza siku ukaja ukasikia nimepata tenda ya kuvalisha labda timu ya taifa ya Brazil, lakini inaweza ikawa maybe hata kesho kutwa, lakini ikaja kufanikiwa baada ya miaka 10. Kwa hiyo as long yeye ndo alionipa hichi kipaji, hata nikiwa na miaka 70 wakaja wakaniambia Taifa Stars sasa ndo tengeneze,
Yeah. Kwani ishindikane?
haishindikani kitu.
Lakini umeshawahi kukaa hivi na unapozunguka na ukawa unaangalia hiyo na kusema bwana, kwa nini hatuna uniform moja? Hajawahi kusumbua yani wewe kama Sheria?
Inatokea, lakini unajua kila kitu kwa wakati wake. Hata mimi wakati nakuja Kutoka masomoni na nikaanza biashara yangu ya kubuni mavazi hapa, suti. Kipindi kile nimekuja ni kwamba kwa sisi wanaume tulikuwa we are very conservative. Conservative katika njia ya muonekano, kwamba tulikuwa hatuamini kwamba mwanaume anaweza akavaa nguo au akamix nguo na kupendeza. So tulikuwa tunaamini tu suti ni nyeusi, tena dark blue wakati huo bado watu hawajaipokea. Kijivu ndo kabisa.
Hataki kuiona.
Ehe. So na kuna rangi nyingine zilikuwa hizi sio zetu, hizi ni zao na hizi hazituhusu, au hizi ni za hao wa huko na sio za kwetu sisi. So wakati ule nakuja hata suti wazao wengi walikuwa wana import, wananunua Dubai, wanavyoenda nje, wengine wana familia zao nchi za nje wanazinunua. So sisi tulikajitahidi sasa kuonesha kwamba sisi pia tunaweza tukafanya na tukafanya kwa kiwango bora kuliko hao mnawafuata. Kwa hiyo baada ya pale, tizama sasa hivi, mimi kipindi kile harusi zote lazima nizivalishe, Mungu akajalia viongozi na nini, lakini pia sasa hivi limetokea wimbi zuri na kubwa ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wengi wamejitokeza nao kufuata ndoto zao, wamefanikiwa, wanatunza familia zao kwa kupitia hizi kazi. Lakini pia harusi 90, 90% sasa hivi zinavalishwa na wazao. Ukienda kuanzia bwana harusi, ukienda bibi harusi, ukienda mpaka upambaji na event management sasa hivi zinafanywa na wazao. Kwa hiyo nadhani tumefikia sasa katika level nzuri sana. Sasa kutoka pale tunaongelea sasa international level. Hapo ndo pagumu. Yani kwamba ile level ya punctuality, utendaji wa kazi, kwenda na wakati, kwenda na trend inavyotaka na investment. Investment ndio changamoto.
Na hapo ndio nilipopagusa Sheria, kwa sababu kabla hatujamalizia zile dakika 10 zetu ambazo tutaenda kuzimalizia mwisho, kuna maeneo mengi sana kwamba katika shughuli kama hivi kwa nini hamna viwanda, lakini pia 2027 Tanzania tunaandaa michuano mikubwa ya soka barani Afrika, AFCON.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Tutaongelea mtazamo wa Sheria Ngowi katika hilo na nini ambacho kinapaswa kifanyike hasa katika kuonyesha kwamba hii ni Tanzania na wageni mmekuja Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu. Tupate break, tutarejea. Well, huyo ni Sheria Ngowi na bila shaka umeweza kupata darasa la kutosha kabisa kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Na mimi nilikuwa mwishoni hapa kabla tujaenda katika mapumziko nikimuuliza kuhusiana na kile ambacho kitafanyika hapa nchini mwaka 2027, na maana 2027 ambapo nchi yetu itakuwa inaandaa michuano ya AFCON. Shukrani zikiwa zinamwendea kwa kiasi kikubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuitilia mkazo na kupigania pamoja na shirikisho la soka nchini TFF na wizara husika. Sasa haya yote niliyoyataja yana mahusiano ukiweka katika majumuiko, kuangalia nguvu ambazo Amiri Jeshi Mkuu ametumia na kuwapa hope kwamba market TFF haiwezi kwenda hivi hivi bila kuambiwa hili litawezekana kwa backup ya nchi.
Ndio. Ndio.
Tunafanya sisi Kenya na Uganda. Na unafahamu kwamba competition na wenzetu majirani mashemeji huwa ni kubwa sana pale jambo linapotakiwa lifanyike.
Ndio. Ndio.
Sasa Sheria, tumetoka kuangalia AFCON iliyomalizika Ivory Coast, jinsi ambavyo wenyeji wamechukua kikombe, tunaweza tusiwe tumefikia huko, lakini hali ya watu wote kuvaa kitu cha aina moja, jezi ya aina moja, mashabiki, wachezaji, inawezekana kwamba ikawa kuna quality tu imetofautiana, lakini kitu cha aina moja. Kuelekea huku Sheria, wewe ni mbunifu na nimeliweka hili kwa maana nimepata fursa ya kuwa na wewe.
Ndio.
Matayarisho ya kuweza kutengeneza kitu cha namna hiyo yanachukua muda gani, na kama kuanza kuweka katika meza, lini kinatakiwa kianze kufanyika ili watu waweze kuwa wa aina moja?
Okay. Jambo kama hilo lina vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vitiliwe maanani zaidi. Jambo la kwanza ni ukubwa wa mashindano husika, na kama mashindano husika tushajua ukubwa wa hilo jambo, tukumbuke pia kwamba sisi pia ni moja ya watu ambao tutakuwa ni wenyeji wa hiyo michuano. Na jambo la tatu, Watu wetu wako tayari kiasi gani? Kwa sababu hapo kuna njia ya kuitangaza nchi, kutangaza pamoja na asili ya jamii husika, utajiri wa maliasili pamoja vile vile na utajiri wa mila na desturi zetu. So hivyo vitu vyote vitatu ukiweza kuvicompile, then unakuja na ile identity. So ile identity inatakiwa watu waandaliwe kwamba waone kwamba katika hivi vitu vyote ambavyo vimekuwa vimewekwa pale ni tayari ni fursa kwa njia moja au nyingine. And vile vile licha ya kuona fursa, wajue kwamba mabadiliko yanatakiwa yafanyike, kwamba wajue wako kwenye competition. Yani kuna watu wanaocheza mpira viwanjani kugombania hilo kombe, lakini huku nje kwenye jamii kuna mpira mwingine lazima uchezwe. Sio wa uchezaji mpira, ila ni mashindano ya kibiashara. Yani kwamba wako watu tayari, mifumo ya kifedha iko tayari kufanya transaction kubwa, hospitality industry iko tayari kuhost wale watu kujisikia wako nyumbani, providers wa vyakula, huduma za usafiri, jamii husika na security ipo tayari. Hivyo ni vitu ambavyo kwa sababu mashindano au mjumuiko mkubwa wa namna hiyo, kwa upande wa nchi yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amani imetawala muda wote. So sio jambo la kuuliza sana, lakini jambo ambalo linahitajika kuwa tayari sana, kwa sababu watu wanapokuja kushiriki katika hiyo michuano, basi watu wanatoka sehemu mbalimbali, wana hulka mbalimbali, tamaduni mbalimbali, na pia tabia. So kuna wengine michuano inapofanyika baada ya kuondoka, nchi husika inaweza ikawa imeathirika kwa kiasi kikubwa, kama unavyosikia World Cup ilivyofanyika Brazil.
Yeah.
Unaambiwa kitendo cha watu kwenda Brazil na baada ya michuano kuisha, damage ambayo society ya kule iliipata ni kubwa zaidi kuliko faida ile na ni kombe lenyewe.
Faida.
Same thing ilivyofanyika South Africa. Watu wengi maambukizi yalikuwa makubwa zaidi kuliko wale ambao walienda bila maambukizi. So tutizame hivyo vitu vyote na tuweze kuwaweka watu wetu tayari. Ni kama watu wanavyowekwa tayari kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya mashindano yoyote. Kwa hiyo tuweze kubeba lile jukumu kama wananchi, tuwe na lugha moja, muonekano mmoja, behavior ziwe za aina moja. Watu wanakuwa trained, watu wanaandaliwa, watu wanawekwa katika level fulani. So fursa zitakuwa ni nyingi, basi na sisi wazawa tuanze kuandaliwa kwa ajili ya hizo fursa zinazokuja katika kila sphere ya biashara. Ambaye yuko katika kilimo aambiwe the focus itayokuja na mahitaji yatakayokuja kwa hiyo michuano kufanyika hapa. Kumbuka katika hizi nchi tatu ambayo michuano itakuwa inashiriki au inafanyika na kama waandaaji, kumbuka kwamba hakuna nchi kati ya hizi mbili, hizi tatu, katika hizi nchi tatu, nchi yetu ndio nchi pekee iliyobarikiwa kuwa na kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo kuanzia bandari tayari Kenya wanayo Mombasa, Beira, sijui wapi.
Yeah.
Tanzania tunazo bandari tatu mpaka nne sasa hivi, ndogo na zile kubwa. Kenya ndo bandari wanaitegemea vitu vingi kutoka kwetu, na Uganda ndo hawana kabisa.
Uganda.
So tutizame advantage katika mambo ya logistic. Tuko tayari? Basi makampuni yetu ya logistic, mifumo yetu ya upande wa bandari iko tayari kupokea? Kwa sababu vingine vitakuwa ship kuja hapa. Security iko vizuri? Yes. Airport zetu ziko katika viwango hivyo vya kimataifa kuhost hao watu? Je, mashirika yetu ya ndege especially Air Tanzania itaona opportunity kwa kiwango gani kuweza kutengeneza routes za kuweza kuchukua hizo opportunity kwenda kuchukua hao mashabiki kwenye hizo nchi zao na kutengeneza package maalum yao kuja hapa?
Yeah.
Makampuni yetu ya utalii yapo tayari? Hoteli, mifumo yetu, no, vinywaji na nini na nini viko tayari?
Okay.
Kwa sababu ikitokea michuano mikubwa kama ile, unakuta kwamba hata burudani na vinywaji vinakauka kabisa, inakuwa kubwa.
Yeah. Ile hype ya nje ya uwanja ile kwa mashabiki
Kwa hiyo je, iko tayari kuweka hiyo mifumo? And kwa wale wengine ambao wanafanya biashara za real estate, nao wamejiandaa pia.
BNB hizo.
BNB zimeshatengenezwa kuhost hawa watu? Ndo hapo tunakuja kwenye mifumo ya pesa. Kwamba mfano ukisafiri ukienda, let's say, mimi nilisafiri kwenda Bangkok one time, nimeenda kama mara tatu, lakini hiyo safari moja nilioenda kichwa kilikuwa kinaniuma sana kujiuliza nikifika kule nitapata wapi sehemu ya kuweza kupigia simu watu nyumbani nimefika salama. Mimi nikajua kwamba nikifika pale lazima nifike kwanza hotelini, nipate wifi, niweze kucommunicate na familia yangu kwa kutumia WhatsApp. Lakini kitu ambacho nilikiona ambacho sikuweza kutegemea, immigration unapofika pale wakisha kugongea ule muhuri wanakupa na kadi ya simu ya kutumia siku 30 for free. Wewe ni kutop up bando. Sasa mfano immigration yetu kwa hii AFCON, maybe they can see that as another opportunity kwamba waingie mikataba labda na makampuni ya simu, watengeneze chip za kutumia siku 30, kwa sababu immigration wao ndo wanashughulika na mfumo mzima wa kuidentify watu wanaoingia na kutoka.
Wanaingia
Sasa basi hizi kadi zetu za simu tunazozitumia si ndio mfumo ule ule?
yeah.
Akifika pale mtu kashachukuliwa information zake, passport copy yake, kila kitu ipo, basi apewe na kadi bure ya siku 30 au hizo siku ambazo hiyo michuano itakuwepo. Kwa hiyo nao makampuni ya simu yatapata biashara, lakini pia watu watakuwa tayari, yani amefika Tanzania anaweza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki popote pale alipo kwa muda huo huo ambao anakuwa amefika. So hizo ni opportunity ambazo mimi kwa akili yangu ndogo nadhani ni msingi sana tuweze kuwa tayari. Nadhani hilo ndo, yeah.
Ndio neno lako hilo. Lakini sasa tumalizie katika hiki ambacho kipo Sheria. Umenionyesha hivi vitu ambavyo viko hapa na ni opportunity pia kuweza kutuambia tutazinunua kwa bei gani.
Okay. Mfano kwenye jersey hizi top za juu zinauzwa shilingi 45,000 upande wa Zanzibar, lakini upande wa bara zitakuwa shilingi 50,000. Kwa hii yote inatokana kwamba kuna cost ya kuleta mzigo hapa na kuweza kuuzwa. So hizo ndo cost zilizopo. Tracksuit, kofia na kila kitu, bei zetu zitaanza kuwekwa katika mifumo yetu ya social media ambapo watu wataanza kupata all the information. Yeah.
Huyo ndio Sheria Ngowi na umeweza kumsikia, tumekuwa naye hapa na sio mara ya kwanza kuwa katika kipindi hiki. Ameweza kutupa ufahamu zaidi wa maana nzima ya jezi hizi ambazo amezibuni kwa ubunifu wa hali ya juu, na haitakuwa mara yetu ya mwisho kuweza kuonana naye, na umeweza kumsikia pia ni jinsi gani alivyokuwa na vision na maono katika maeneo mbalimbali, hususan kwa kile ambacho tunatakiwa tukifanye mwaka 2027. Tutakuwa naye tena muda sio mrefu. Anasema sasa hivi anaipika jezi ya wananchi, ingawa kuna wengine hapa Sheria waliniuliza nini, bwana unaenda kuongea na Sheria, hebu muulize bwana Sheria, hivi siku ukipewa ubuni jezi ya Simba au Azam utabuni?
Si nimesema bado kuna vipindi vingine tutakuja kufanya. Basi.
Lakini hapa sana nimelikumbuka kabla sijamaliza. Ndio nimelikumbuka kabla sijamaliza hapo, kabla message zitaingia huko.
Na mimi nakwambia kani hiki ni kipindi cha mwisho.
Hiki. Sasa leo ndio nimekupata. Inawezekana.
Utanipata hata kesho. Kwa hiyo muda wa Mungu muda sahihi.
Kwa maana yake kwamba mnaweza mkatembelea page yake Instagram ili muweze kupata jibu ya kile ambacho amekiongea. Lakini mimi kaniuma sikio nyuma ya pazia. Unataka kujua ni nini? Endelea kuwa nasi na tutaonana kipindi kijacho.